Niwatake wahitimu huko mnakokwenda, mtaendesha vyombo vya moto. Nikutakieni sana muweze kuzingatia sheria, mzingatie sheria, manake wengi mkishavaa haya manguo hamtaki kufuata sheria. Wakati hapo mjue kwamba sheria ni msumeno, si ndio? Inakata mbele na nyuma, si ndio? Msumeno unakata mbele na nyuma. Kwa hiyo na wewe vile vile huko huko mbele tutakukata kwa nyuma, si ndio? Wewe msitumie ubabe, sawa? Kutumia ubabe tutawakamata. RTO kama watu wataendesha kwa kutumia ubabe, kamata, weka lock up, sawa? Ya yote nianze kwa kuwapongeza Chuo cha Ufundi Arusha kwa nyinyi kuweza kukubali haraka kutoa mafunzo haya kwa askari wetu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha, lengo likiwa ni kupunguza ajali za barabarani zinazosababishwa na makosa mbalimbali ikiwemo matumizi mabaya ya barabara. Pili, niwapongeze wahitimu wote wa mafunzo haya kwa kuweza kuhitimu mafunzo haya ya udereva kwa weledi mkubwa. Niseme tu jamani, ni haya mafunzo hayajawahi kufanyika. Niseme kabisa, mkuu wa chuo, ni mara ya kwanza katika jeshi letu kufanya mafunzo ya namna hii kwa askari wengi kwa wakati mmoja. Hayajawahi kufanyika. Nikushukuru sana kwanza mkuu wa chuo, wewe mwenyewe binafsi kukubali kutupa haya mafunzo. Nyinyi saizi ni wawakilishi wetu wazuri na ni walimu wazuri sana kwetu, ambao nyinyi tunakutegemeeni sana. Mtakapomaliza leo hii haya mafunzo, tunawategemea sana nyinyi ndio mtakao kuja kuendesha magari yetu ya serikali. Kitilia sasa hivi kidogo tuna changamoto ya madereva RTO. Kichukulia madereva wa force registered ni wachache. Kwa hiyo katika kupata hii nguvu kubwa hii itatusaidia sana. Maana sasa hivi tunategemea kupata magari mengi ambayo ni magari mengi bila drivers. Lakini tunapata magari mengi na drivers waliosoma na waliofuzu vizuri na kuhitimu vizuri. Katika hilo nikupongeze sana. Umetusaidia sana. Tulikuwa katika uhaba mkubwa sana wa drivers. Sasa hivi tumepata drivers, tutakuwa na drivers karibia 110. Niwatake wahitimu huko mnakokwenda, mtaendesha vyombo vya moto. Nikutakieni sana muweze kuzingatia sheria, mzingatie sheria, manake wengi mkishavaa haya manguo hamtaki kufuata sheria. Wakati hapo mjue kwamba sheria ni msumeno, si ndio? Inakata mbele na nyuma, si ndio? Msumeno unakata mbele na nyuma. Kwa hiyo na wewe vile vile huko huko mbele tutakukata kwa nyuma, si ndio? Wewe uko mbele, tutakupeleka mbele alafu tunakurudisha kwa nyuma, tunakata kwa nyuma, sawa? Mzingatie sheria. Zingatieni kanuni za usalama barabarani. Fuateni sheria za usalama barabarani. Ukifika kwenye zebra basi stop, usipite. Wewe ndio kioo na wewe ndio, yani wewe umefundishwa kila kitu kwamba unapofika katika point fulani, alama fulani inakutaka kusimama, basi simama. Inakutaka ku slow down, basi slow down. Inakwambia hapa mwendo hapa ni mwendo 50 kwa saa, basi fata ile sheria. Fata vile vibao ambavyo wewe vinakuelekeza. Msitumie ubabe, sawa? Kutumia ubabe tutawakamata. RTO kama watu wataendesha kwa kutumia ubabe, kamata, weka lock up, sawa? Mmenielewa jamani? Tunakamatana tu sisi wenyewe, tunakamata tunaweka lock up, au sio? Maisha yanaendelea. Mkawe mabalozi bora na matumizi sahihi ya barabara. Kwa hiyo nyinyi hapa jamani ni mabalozi bora, tunakutegemeeni sana kwamba hawa ni watu waliopata mafunzo ya kiwango cha juu. Tukutegemeeni kwamba nyinyi mtakuwa tofauti na watu katika vyuo vingine, tofauti na watu waliokwenda kupitia vyuo vingine vingine vya huko mtaani kule, si vinaitwa nini kule, sawa? Nyinyi haya, kwa sababu kama hivyo ulivyosema hapa mkuu wa chuo kwamba hiki ni moja ya vyuo vikubwa katika bara la Afrika. Hujasema katika Tanzania, umezungumza katika bara la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Nafikiri ni chuo cha kwanza.
Sasa kama hiki ni chuo cha kwanza na sisi tumepata elimu katika hicho chuo cha kwanza, sisi ni zaidi ya hawa ambao wako mtaani, si ndio? Kwa hiyo jamani, tukawe mabalozi wazuri, mkionyesha kwamba nyinyi ni tofauti na wale wengine. Mnavyoendesha magari, mnavyoendesha pikipiki, muwe ni vitu viwili tofauti. Watu wajifunze kutoka kwenu.
Tumie nafasi hii kuwashukuru sana Jeshi la Polisi, hasa Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha, hususan kitengo cha usalama barabarani kwa kuamua kuwa mfano wa kuwaruhusu maafisa wake kuzuia mafunzo ya udereva. Unakumbuka miezi michache iliyopita walikuja makamanda wote marati wote Tanzania nzima. Ilikuwa jambo zuri ambalo tukutana tukafanya mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanaendeshwa. Na tunajua kwamba mgeni rasmi, ukiangalia kwa ujumla ajali Tanzania zilivyo ni karibia 76% kutokana na takwimu zinasema kwamba inasababishwa na madereva kutokuwa na elimu sahihi ya utumiaji vyombo vya barabarani. Tunaamini kwamba kwa kuendelea kutoa mafunzo haya itaweza kusaidia sana kupunguza ajali za barabarani na pengine hata jeshi letu la polisi liweze kufanya kazi nyingine kubwa la ustawi wa nchi yetu, kwa sababu tunajua kwamba kwa kuja hawa maafisa wenyewe kuja kufunza mafundisho haya inatuma ujumbe mzuri sana kwa wananchi wote wa Tanzania, kwa sababu kama majeshi yetu yameamua kujifunza na kuongeza umahiri katika ufundishaji, ufahamu wa usalama barabarani, ninaamini kwamba wananchi wa Tanzania wote wataona kwamba sasa ni muhimu wote ikiwezekana wajifunze, hata wale ambao hawana mpango kununua gari bado wajifunze, ili kusudi watapopata vyombo hivi vya moto wawe na maarifa ya kutosha ya kutumia vizuri barabara zetu. Kwa kuwa wahitimu hawa wamepata mafunzo Chuo cha Ufundi Arusha, sisi tuna utaratibu Chuo cha Ufundi Arusha, wahitimu wote ambao wanapata mafunzo Chuo cha Ufundi Arusha wanakuwa wanaingizwa kwenye chapter tunaita alumni. Kwa sababu akishapata mafunzo kwa kuwa tuna cheti kimeandikwa Chuo cha Ufundi Arusha, basi wewe ni alumni wa Chuo cha Ufundi Arusha. Kama ni alumni, maana yake ni kwamba tunachotegemea ni kwamba iwe ni mfano mzuri wa Chuo cha Ufundi Arusha huko mliko. Najua kwamba jeshi la polisi ni kubwa sana, ni pana, na nyinyi ni sehemu tu ya hiyo jeshi hilo. Tunategemea kwamba jeshi la polisi uone utofauti mkubwa kati ya askari ambao wanapata mafunzo ya usalama barabarani na Chuo cha Ufundi Arusha na wengine ambao wanapata vyuo vingine. Maana tunaamini kwamba chuo chetu ni bora sana kuliko vyuo vingine vyote Tanzania, na kuhakikisha kwamba hata mafunzo mengine haya ya long course chuo chetu ni bora kuliko vyuo vingi sana katika bara letu la Afrika, kwa sababu miundombinu ambayo serikali imewekeza katika chuo hiki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba itakapofikia muda tunawaambia kwamba alumni wa Chuo cha Ufundi Arusha mje kutembea Chuo cha Ufundi Arusha, please naomba mtoke kabisa kwa kifua mbele, kwa sababu nyinyi ni alumni wa Chuo cha Ufundi Arusha.
Mafunzo ya udereva yaliyofanyika kikosi cha kutuliza ghasia mkoa wa Arusha. Mafunzo hayo yalifunguliwa na afande RTO mkoa wa Arusha tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2024 na kumalizika tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024. Wanafunzi walipata mafunzo ya basic na PSV. Lengo la mafunzo ilikuwa ni kuwajengea askari uwezo wa kuhusiana na vyombo vya moto. Jumla ya washiriki walikuwa kama ifuatavyo. Jumla yao ya askari wapya walikuwa ni askari 93 na askari na familia za askari walikuwa 86. Jumla kuu walikuwa askari pamoja na familia za askari ni 179. Hivyo basi leo hii ni siku ambayo ni siku ya kuhitimu mafunzo hayo ambayo yalifanyika FFU Arusha